Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tutakuwa na kipindi kingine cha mafundisho pamoja na maombi. Amen. Si tuko tayari eh? Sawa, tuna mtumishi wa Mungu Bishop Dickson Kabigumila ambaye Mungu amempendeza awepo hapa pamoja na sisi. Amen. Kwa hiyo atatuhudumia kwa neno la Mungu na atatuhudumia kwa yote yaliyoko mbele yetu. Uko tayari kwa ajili ya neno la Mungu? Aya, funika macho yako niombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru tena kwa nafasi hii na wakati huu tunapoenda tena kwenye session ya pili. Asante kwa kila ambacho unaenda kufanya kwa ajili yetu. Asante kwa watoto hao ambao umewakusanya. Kila ulichokikusudia kinaenda kutimia leo, na kila mmoja anaondoka hapa akiwa amebadilishwa kwa nguvu ya neno lako, amefunguliwa, ameponywa, amejazwa na nguvu za Roho Mtakatifu, katika jina kuu la Yesu Kristo. Wote tuseme amen. Mshangilie Mungu kwa makofi wakati mtumishi wa Mungu anakuja.
Amen. Hebu tumpe Yesu makofi tena kule nje. Watu wa nje tumchapie Yesu makofi. Mbona siwasikii watu wa nje? Amen. Mungu awabariki watu wazuri wa nje. Watu wa ndani tumpigie Yesu makofi. Amen. Naamini sauti inafika hadi kule kwenye sehemu ya chakula ambako watu wanamalizia kula. Tunamalizia na somo moja, halafu tutakuwa na muda wa kuomba ili saa 10:30 tuwaruhusu mwe mmeanza kurudi nyumbani mapema. Sawa sawa. Bwana asifiwe. Sawa. Mimi ninaitwa Askofu Dickson Kabigumila. Dickson Kabigumila. Unaweza ukaandika kama unataka kukumbuka. Siku nyingine unaweza ukaniona sehemu nyingine. Na ninaomba utulivu, mimi ndo nayeongea. Sitafurahi kuona mwingine anaongea wakati ninaongea mimi. Ninaomba utulivu, usikilize kwa umakini. Kwenye somo hili la mwisho tutakuwa tunazungumza kwa habari ya nguvu ya wokovu. Nguvu ya wokovu kwenye kutimiza kusudi lako. Nguvu ya wokovu kwenye kutimiza kusudi lako. Nguvu ya wokovu kwenye kutimiza kusudi la kuumbwa kwako. Tumejifunza kupitia mtumishi wa Mungu, mwasisi wa huduma hii ya kushughulika na wanafunzi, mtumishi wa Mungu Pastor Francis Langula. Tumejifunza kwa habari ya kusudi kwa kina, masaa matatu kabisa. Walau kila mmoja amejua hayuko duniani kwa bahati mbaya. Kila mmoja amejua ya kwamba ana jambo ambalo Mungu anataka kufanya naye kwenye maisha haya ya hapa duniani, na kila mmoja ana kitu ambacho atakitolea hesabu mbele za Mungu baada ya maisha haya. Utasimama mbele za Mungu, utahukumiwa kwa namna ulivyozalisha talanta zilizopo ndani yako ambazo Mungu aliziweka kwa ajili ya utukufu wake. Sasa tuangalie maana kadhaa za neno wokovu. Maana ya wokovu. Wokovu ni nini? Maana ya kwanza ya wokovu, wokovu sio dini wala sio dhehebu. Wokovu ni mtu aitwaye Kristo Yesu. Wokovu sio dini, wokovu sio dhehebu, wokovu sio mfumo wa kuabudu. Wokovu ni mtu ambaye jina lake anaitwa Yesu. Unapozungumzia wokovu, unazungumzia mwanadamu aliyewahi kuishi, lakini ambaye ni Mungu katika mwili, jina lake ni Yesu. Huyu ndo maana hasa ya neno wokovu. Wokovu sio tu mfumo, Wa maisha. Wokovu ni kiumbe, ni mtu. Ingekuwa ni lugha ya Kiingereza ningesema salvation is a personality whose name is Jesus. Iko wapi hii? Luka sura ya 2 mstari wa 25 hadi 30. Luka sura ya 2 mstari wa 25 hadi wa 30. Maandiko yanasema baada ya Yesu kutimiza siku 8 tangu amezaliwa, wazazi wake walimpeleka hekaluni kama ilivyokuwa utaratibu na maelekezo ya Torati ya Musa, ili akatahiriwe na akawekwe wakfu. Wakati Yesu analetwa, maandiko yanasema kulikuwa na mtu mmoja jina lake Simeoni. Huyu mtu alikuwa ameonywa na Roho Mtakatifu ya kwamba hatakufa mpaka awe amemuona Yesu. Baada ya kumuona Yesu ndo anaweza akafa, ila kifo kilikuwa kimezuiwa kwake asife mpaka amemuona Yesu. Na wakati akiwa hai alikuwa anaombea ujio wa Yesu. Kwa hiyo Yesu alipofika hekaluni, Biblia inasema mara hiyo alifika huyo Simeoni akamchukua Yesu mikononi. Alipombeba Yesu mikononi, katoto kachanga ka siku 8, kuna maneno aliyasema. Alisema, sasa Bwana waweza kumruhusu mtumishi wako kuondoka duniani kwa amani, kwa sababu kwa macho yangu nimeona uokovu wako uliokwisha kuweka tayari kwa ajili ya watu wote duniani. Yesu alikuwa ni katoto kachanga ka kiume, lakini huyu ndugu hakusema nimeona katoto ka kiume, alisema nimeona uokovu. Kwa hiyo kwa mantiki ya kwanza kabisa, uokovu sio dhehebu, uokovu sio dini, uokovu sio kanisa fulani. Uokovu ni mtu kabisa ambaye ni yeye jana, leo na hata milele. Huyo mtu anaitwa Yesu. Ndo mtu aliyeshikwa mikononi na mtu aliyejaa Roho Mtakatifu akasema, kwa macho yangu nimeona wokovu. Yesu ndo wokovu, na wokovu ni nani? Ongea kwa sauti, nani ni wokovu? Nani ni wokovu? Kwa hiyo mtu akiongelea wokovu, wazo la kwanza linalopaswa kuja kwenye akili yako, anamuongelea Yesu. Aongelei dini, aongelei dhehebu, aongelei kanisa fulani. Makanisa yamekuwepo kwa sababu Bwana wokovu alikubali kwenda msalabani kufanya kazi iliyomleta ya wokovu. Sema amen. Bila Bwana wokovu kwenda msalabani, makanisa yasingekuwa na alama ya msalaba kwenye majengo, kwa sababu msalaba hapo kabla ulikuwa ni alama ya laana. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Wagalatia sura ya 3 ule mstari wa 13 na wa 14, Wagalatia 3:13 14, ya kwamba Kristo Yesu alitangua lahana ya Torati, kwa maana imeandikwa, amelaaniwa yeye atundikwaye juu ya mti au aangikwaye juu ya mti. Kwa hiyo msalaba hapo kabla Yesu hajawekwa hapo ulikuwa ni alama ya lahana. Ndio maana hata wale wezi wawili wasumbufu waliosumbua jamii, na wao adhabu yao ilikuwa msalaba. Walitundikwa juu ya msalaba kwa sababu ndo adhabu ya kuonesha huyu mtu atakufa na amelaaniwa. Unanielewa eh? Wangapi wananielewa? Ehe. Sasa huyu Yesu ambaye ni wokovu wa kila mtu, yeye alipowekwa pale msalabani alibadilisha maana ya msalaba, ikaama kutoka kuwa alama ya lahana ikawa alama ya ukombozi. Tumchapie Yesu makofi. Kwa hiyo msalaba usingekuwa aliwahi kutundikwa Yesu, ungekuwa hadi leo ni alama ya lahana. Ukikuta jengo lina alama ya msalaba, maana yake wanasema sisi tumelaaniwa, hapa kuna laana. Lakini Yesu ambaye ni wokovu alipowekwa hapo, aliupa maana msalaba ukawa alama ya ukombozi. Sema haleluya.
Sasa kwa hiyo Yesu ndo wokovu. Ukisikia wokovu, kinachopaswa kuja kwenye akili yako cha kwanza, tunamzungumzia mtu ambaye kwa mujibu wa Ibrania 13 mstari wa 8, huyu mtu azeheki, akui, afi, ni yeye yule jana, leo na hata milele. Sema amen. Ibrania 13:8 inasema hivyo, Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Maana yake kama aliokoa wakati huo, anaokoa hata leo. Kama aliponya wakati huo, anaponya hata leo. Kama aligeuza maisha ya watu wenye dhambi, anageuza wenye dhambi hata leo. Sema amen. Sema tena, Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Kama aliokoa, anaokoa hata sasa. Kama alibadilisha makahaba, anabadilisha hata sasa. Kama aligeuza uwezi kama Zakayo, anabadilisha hata leo. Amen. Kwa hiyo maana ya kwanza ya wokovu, kabla haijawa masuala ya ibada, dini, kanisa, wokovu ni mtu aitwaye nani? Kristo Yesu. Umenielewa sasa? Kwa nini anaitwa wokovu huyu Yesu? Kuna sababu kama tatu. Sababu ya kwanza, anaitwa wokovu kwa sababu yeye ndiye aliyepewa jukumu la kumwokoa mwanadamu na tatizo la dhambi. Naomba kukaa hakuhusiani na kelele. Kukaa hakuhusiani na kelele. Kukaa hakuhusiani na kelele. Kinachokaa ni sehemu ya kukaa, sio mdomo. Ninaomba kusiwe na kelele. Tayari hii ni ibada na Yesu yuko hapa. Ninaomba kusiwe na kelele. Sasa Yesu anaitwa Mwokozi kwa sababu zipi? Jambo la kwanza, yeye ndiye anayeweza kumwokoa mwanadamu yeyote na tatizo la dhambi. Sema amen. Kitabu cha Mathayo sura ya kwanza mstari wa 21. Unaweza ukaandika, ndio maana wewe ni msomi. Mathayo sura ya kwanza mstari wa 21. Maandiko yanasema kabla Yesu hajazaliwa ulitoka unabii wakati Yusufu anakaribia kumkimbia Mariamu kwa akidhani ya kwamba amepata mimba kwa mtu fulani nje. Malaika akamtokea akamwambia, usimwache Mariamu mkeo, kwa sababu mimba alionayo ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Alafu akasema atakayezaliwa kwake jina lake utamwita Yesu. Kwa nini? Kwa kuwa yeye ndiye atakayewaokoa wanadamu na dhambi zao. Sema Yesu ndiye anayeokoa wanadamu na dhambi zao. Ongea kwa sauti kama umekula hivi. Ukishasikia kuokoa, na wewe ni msomi warau kidogo, umefika hadi sekondari, kuokoa maana yake kinachookolewa, sifa yake ya kwanza, hakina uwezo wa kujiokoa. Kinachoweza kujiokoa akiokolewi, kinaachwa kitumie uwezo wake kijiokoe. Kwa mfano, nyumba inaungua, ndani kuna mtoto mchanga wa miezi 6, yule usipofanya kitu anaungulia ndani. Ukiingia ukapita kwenye mlango unaowaka ukarudi umeungua wewe, ukarudi naye nje, tunasema tendo ulilofanya umefanyaje? Umeokoa. Na yule aliyetolewa kwenye moto amefanywaje? Ameokolewa. Na wewe jina utakalopewa utaitwa nani? Mwokozi. Umeielewa hiyo? Umeielewa? Sasa baada ya anguko la Adamu bustanini Eden, mwanadamu alianza kuhangaika na dhambi, akawa hana uwezo kabisa wa kuishi bila dhambi. Ingawa mapenzi ya kwanza ya Mungu, Mungu alimuumba mwanadamu akiwa na sura na mfano. Mungu ni mtakatifu, mwanadamu aliumbiwa. Sema utakatifu. Mungu ni mwema, mwanadamu aliumbiwa. Mungu ni msafi, mwanadamu aliumbiwa. Mungu ni mkamilifu, mwanadamu aliumbiliwa.
Lakini dhambi ilipoingia ikambadilisha mwanadamu, kukawa hakuna namna. Mungu akasema tukiendelea kuacha bustanini watakula tunda la mti wa uzima katika hali hii ya dhambi, na wataishi milele wakiwa watenda dhambi. Hawataweza kuokolewa, hawataweza kugeuka, watakuwa kama shetani ambavyo hawezi kuokolewa. Kwa hiyo Mungu akasema kwa kuwasaidia tuwatoe mbali na mti wa uzima, ili wasije wakaura katika hali ya uchafu na kuwa majitu makatili na mahovu kama shetani. Baada ya hapo Mungu akaanza kuweka taratibu mbalimbali za kumsaidia mwanadamu kushinda dhambi. Zinaitwa amri za Mungu. Sema amri za Mungu. Sema tena amri za Mungu. Mfano, ndugu zetu wa Israeli wao waliwekewa, ukikutwa unazini mwanaume na mwanamke, hamna ndoa, sio mume na mke, mnapigwa kwa mawe mpaka. Cha ajabu, mtu alikuwa anampiga leo mwenzake mawe na yeye anakutwa wiki ijayo. Wakagundua suluhu haipo, ila imeendelea hivyo, ikaendelea mpaka Yesu alipokuja, utaratibu huo ukawa endelevu. Siku moja wakamkamata mwanamke mmoja katika tendo la zinaa. Sema tofauti ni kwamba mwanaume inaonekana aliwazidi mbio akatoroka. Kwa hiyo wakaja na mwanamke peke yake, hakuna anayezini mwenyewe. Kwa hiyo akaja na mwanamke tu mnyonge ambaye mbio hazikuwa nzuri. Walipofikisha kwa Yesu akasema, sema wewe tufanye nini sasa kuhusu huyu mtu? Musa na Torati wamesema akikamatwa mtu katika hali apigwe mawe afe. Sasa wewe Yesu unasemaje? Kumbuka Yesu amekuja kuwaokoa watu na nini? Na dhambi zao, sio kuwahukumu na dhambi zao. Kwa hiyo Yesu akasema, nikisema tuende kwenye Torati, huyu mama anakufa na sitakuwa nimemuokoa, nitakuwa nimeferi kazi yangu. Akainama chini akaanza kuandika. Kuna watu waliwahi kuja na ufunuo wakasema yale aliyokuwa anaandika chini Yesu alikuwa anaandika kwenye mioyo ya kila mmoja. Wewe juzi uliibia mtu, wewe ulitukana, wewe unatoka nje ya ndoa, wewe. Kwa hiyo kila alipokuwa akiandika anazungumza, anasema asiyekuwa na dhambi hao wa kwanza kumpiga jiwe, alafu anaendelea kumwandikia aliyebaki. Anakuja kuinua kichwa, hakuna hata mmoja, amebaki yule mwanamke peke yake. Akamuuliza, wanaokushtaki wako wapi? Maandiko anasema, akasema wameondoka. Yesu mwenyewe akasema hata mimi sikuhukumu, ila enenda zako usitende dhambi tena. Huyo ndo yule ambaye alikuja kwa Yesu akamkuta nyumbani kwa Simoni Mkoma, akaja na mafuta mazuri akampaka miguu na kusafisha miguu yake, yale mafuta ya bei mbaya. Mnakumbuka? Yuda akasema yangeuzwa wapewe maskini. Mnakumbuka? Huyo mama ndo huyo aliokolewa na Yesu. Kwa mtu wa kwanza kuonja nguvu ya wokovu ya Yesu ni yule mama. Kumbe mwenye dhambi hapaswi kuhukumiwa, mwenye dhambi hapaswi kufukuzwa, mwenye dhambi hapaswi kuuawa, anapaswa akutane na Yesu. Sema amen. Mwenye dhambi anapaswa akutane na nani jamani? Akikutana na Yesu anabadilika. Badala ya kujiuza anakuwa mtoaji bora. Baada ya hapo aligeuka kuwa mtoaji wa ajabu. Mtu wa pili aliyekutana na nguvu ya Yesu ya kubadilisha mwenye dhambi ni mtu anaitwa mwanamke Msamaria waliyekutana kwenye kisima. Kitabu cha Yohana sura ya 4 mstari wa 7 hadi wa 42. Yohana 4:7 hadi 42. Maandiko yanasema Yesu alipokutana naye pale kisimani alianzisha maongezi ya kawaida, ninaomba maji ninywe, nina kiu. Huyu mtu akamwambia, sisi wa Samaria na nyinyi Wayahudi hatuchangamani. Lakini cha pili, maji yako mbali, hauna hata cha kuchotea. Yesu alikuwa anatafuta pa kuanzia ili afike kwenye moyo wake. Wakati wanaongea, Yesu akaanza kuyagusa mambo ambayo mwanamke anajua yeye tu anayajua. Akamwambia, niitie mume wako. Akasema, mimi sina mwanaume. Ikiwa na maana mbili. Maana ya kwanza ni kujaribu kukataa ukweli ya kwamba hayuko peke yake. Lakini maana ya pili akimaanisha ya kwamba soko lipo, hata wewe ukitaka, I'm single, sina mwanaume, na wewe unaweza ukawa wa saba ukaongezeka.
Unanielewa eh? Wangapi wananielewa? Mkono tena. Safi kabisa. Sasa Yesu akamwambia, umesema vema kwamba huna mme. Kwa kweli, kwa sababu sio tu huna mme, una wanaume sita, watano, na hata huyu wa sita ambaye umempata juzi juzi sio wa kwako. Wote ni waume za watu au ni watu ambao hauna ndoa nao. Akasema, wewe Bwana, wewe ni nabii wewe. Umewezaje kujua yote haya? Yesu akamwambia, laiti ungelijua ni nani anayesema na wewe, ungelimuomba yeye ili akupe maji ambayo ukiyanywa hutaona kiu tena. Yesu anatoa maji ambayo mtu akiyanywa kiu ya dhambi inafanyaje? Inawezekana umekaa hapa ulikuta picha chafu kwenye simu ya kaka yako, kompyuta ya kaka yako, ukayangalia yale mapicha na sasa umezoea kuyangalia. Ulifundishwa na mtu kufanya vitu vya hovyo kama kujichua na mengineo. Unafanya vitu ambavyo hata wazazi hawafahamu. Na wewe kutoka ndani upendi, kwa sababu unajua ni dhambi, na mshahara wa dhambi ni mauti, na atendaye dhambi ni wa Ibilisi, na ukifa katika dhambi huendi mbinguni. Lakini huwezi kuacha, unajitahidi unarudia, unajitahidi unarudia. Ninazo habari njema, Yesu Kristo yuko hapa jioni ya leo na atakomesha kila kiu ya dhambi. Unadokoa hela, utadokoa tena. Una kiburi, hicho kiburi hakitaendelea. Sio mtiifu, utiifu unakuja tena. Au heshimu wakubwa, heshima inarudi tena. Sema amen. Hiyo ndo kazi kubwa ya Yesu. Anaitwa Mwokozi kwa sababu ana uwezo wa kumuokoa mwanadamu kutoka katika dhambi. Cha pili, Yesu anaitwa Mwokozi kwa sababu anaweza akamuokoa mwanadamu na hukumu ya Mungu itishayo. Andika vizuri na uelewe vizuri. Tunapoongelea wokovu hatuongelei ABC kanisa nalochunga mimi au TAG au EAGT, hatuongelei madhehebu, tunaongelea mtu anayeitwa Yesu ambaye alisema, tazama mimi nasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti yangu na kunifungulia, nitafanyaje? Nitaingia kwake. Jioni ya leo Yesu ataingia ndani ya moyo wa mtu mmoja. Haleluya! Haleluya! Miaka 21 iliyopita Yesu aliingia ndani yangu. Nilikuwa na miaka 13. Nilikwenda ibadani kama wewe. Nilikuwa nimekulia familia ya Kikristo kabisa kama wewe. Mama Mkristo, baba. Unajua ukizaliwa familia ya dini fulani, utake usitake tayari wewe ni wa dini hiyo. Unaweza ukaramu ndugu zetu labda Waislamu ukasema ni wagumu wale, na hata wewe ungekuwa huko ungekuwa mgumu hivyo hivyo, kwa sababu ndo kitu pekee unachojua. Kwa hiyo na mimi nilikuwa Mkristo. Tena mimi afadhali mimi nakuja kuokoka, mama yangu ameokoka akiwa na mimba yangu. Kwa hiyo nakuja kupata akili mama anakwenda kanisani mgongoni. Nakuja kupata akili kuanza kuongea kutembea kanisani. Tena sio kanisani, EAGT, kanisa la kiroho. Sasa katika hali hiyo mimi nimekulia kwenye mazingira haya, hofu ya Mungu ipo, kwa sababu maandiko yanasema mlee mtoto katika njia naye hataiacha. Ndiyo, Mithali 22 mstari wa 6. Kwa hiyo mimi nilikuta hayo mazingira kanisani, Sunday school. Mimi nilifika mahali tunapelekwa ibadani Jumapili, enzi hizo kila kanisa la EAGT na ibada ya jioni pia. Kwa tunakwenda saa 1 asubuhi Sunday school ya watoto mpaka saa 3. Saa 3 ibada ikiisha, mnaunga ibada ya Sunday school ya watu wazima. Watoto wengine wanaambiwa, haya mwenyewe watoto ibada yenu imesha, rudi nyumbani. Sisi mama anatugomea. Tunabakizwa, unaingia Sunday school ya wakubwa, unaunga ibada ya wakubwa mpaka saa 7. Saa 7 ananunua chakula, mnakula haraka haraka, anawaunganisha ibada ya vijana mpaka saa 9:30 pale ibada ya pili inaanza. Maombi ya ibada ya pili, na nyie mko hapo mnakaa.
Ukitoka usionekane, ukirudi nyumbani viboko vingi. Kwa hiyo unampenda Mungu kwa lazima, kwa sababu kanuni nasema usimnyime mtoto, usimnyime mtoto, maana kwa kufanya hivyo hata kufa bali utaiokoa roho yake na kuzimu. Kwa hiyo mama alikuwa anatamika, lakini sio hiyo tu, amempa mchungaji wetu mamlaka ya kuchapa hata ukicheza kanisani. Tulikuwa tuna watoto tunakalishwa mbele hapa, mchungaji unamuona karibu. Kwa hiyo ukimfinya mwenzako, mchungaji anasema nani huyo? Anasema baada ya ibada fulani na fulani baba. Mnakwenda kuinua miguu, mnaweka ukutani. Mchungaji alikuwa mkatili, mnaweka mikono hivi, miguu mnatundika juu, anakuwa anatembeza nditi. Kwa hiyo ibadani unatulia. Katika hali hiyo kidogo neno lilianza kuingia, nikawa nampenda Mungu kumi na mtu. Mimi nimejua kusoma na kuandika. Kitabu cha kwanza kusoma ni Biblia, na kitabu changu namba moja ni Biblia. Kwa nini? Kwa sababu kitabu cha kwanza mimi nilikuwa nasoma mwanzoni kama hadithi, habari za Ayubu, habari za Goliath na Daudi, habari sijui za nani na habari za Abineri, nasoma tu kama gazeti, ila ndo naelewa hivyo. Ikafika mahali hofu ya Mungu ikawa imo ndani yangu, ila sijaokoka. Hofu ya Mungu inaweza ikawa ndani ya mtu hata kama hajaokoka. Maandiko yanatuambia kwa habari ya mtu anaitwa Kornelio kwenye Matendo sura ya 10 mstari wa kwanza hadi wa 3. Mtu anaweza kuwa na hofu ya Mungu lakini hiyo haimaanishi afanyaje. Na pia kuna mtu anaweza kuwa ameongozwa sana ya toba lakini hana hofu. Yote yanawezekana. Sasa kusoma habari za nani, Kornelio alikuwa mtu mchaji wa Mungu, yeye pamoja na watu wote wa nyumbani, ila huo ucha Mungu wake bado hajaokoka. Anaogopa kumkosea Mungu ila hajaokoka. Mungu akamhurumia, akamtumia taarifa Petro kwa maono haje awahubirie habari za wokovu, kwa sababu wokovu sio kitu cha kuzaliwa nacho, wokovu sio kitu cha kukulia kwenye familia ya baba na mama waliookoka. Wokovu ni lazima mtu mmoja kwa akili zake timamu awe na tarehe rasmi inayojulikana, ambayo ni birthday yake ya kiroho, ambayo mbingu zinasajili jina lake kwenye kitabu cha uzima. Na kuna watu mamia kwa mamia leo majina yenu yatasajiliwa kwa mara ya kwanza kwenye kitabu cha uzima. Ndiyo. Kwa hiyo nikawa nakwenda vizuri. Mimi nilikuwa nikipigwa shuleni na mtu siwezi kurudisha, ni mawili, nitashtaki kwa mwalimu au namsamehe. Watu wanakuwa sema, ah, hii jamaa jinga kabisa, huyu naye anakupiga na unaacha, huyu si unamweza. Nasema siwezi kupigana, kwani nimeokoka. Ila hata kuokoka sijaokoka, ni mtoto aliyeokoka ninayelazimishwa kwenda kanisani mpaka hofu ya Mungu imeingia. Kwa nikaenda, siwezi kurudisha, siwezi kupigana. Hivyo mtu akinipiga ninalia, mtu akinionea ninalia, siwezi kurudisha kwa sababu ninamuogopa Mungu, ila sijaokoka. Nikaendelea, nilipofika darasa la 6 nilikuwa ninasoma maandiko mwenyewe, kwa sababu nilikwambia nilipojua kusoma na kuandika kitabu changu cha kwanza nilikuwa. Kwa hiyo wakati nasoma nilipofika kwenye Galatia nikakutana na andiko nasema, mwana hatabeba mzigo wa baba wala baba hatabeba mzigo. Kila mmoja atabeba furushi lake mwenyewe. Hilo andiko likanitisha. Ina maana kwa hiyo hapa Yesu akirudi mimi sitoboi. Hawa wazazi wangu wameokoka, mimi hapa kumbe hakuna mambo ya kubebeana mizigo mbele za Bwana. Kila mtu anaingia mbinguni kwa wokovu wake mwenyewe. Siku hiyo hata chakula sikula mchana, nikaanza kulia. Lia, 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 lia. Wakaja wakafikiria nimepigwa au naumwa. Kwa nini unalia? Shida ni nini? Nikamwambia ninajuta kuzaliwa. Kwa nini unajuta kuzaliwa? Kumbe nimezaliwa na kuna siku nitabeba furushi yangu mbele za Mungu. Wewe uogopi kwa sababu Mungu mnalingana. Mimi nikifikiria Mungu ambaye alikuwa akitokea milima inayeyuka, Mungu ambaye alikuwa akitokea wenye dhambi wanakufa, huyo ndio Mungu utasema mbele zake na dhambi zote ambazo wazazi wangu hawazijui. Huyo ndio Mungu utasimama mbele zake na hicho kiburi unachokifanya dhidi ya walimu wako shuleni. Kila kitu kitawekwa kwenye skrini hivi, na kila mtu ataona, kumbe jamaa haukuwaga mtu mwema. Unaigiza mbele za watu Hivyo unatumiana tubarua na tumeseji na vijana wa kiume. Mwambie jirani yako, Mwambie tena. Mwambie siku ile mambo yote yatakuwa hadharani. Mwambie tena kwa sauti asikaushe. Mwambie zile meseji zote tutazisoma na sisi. Bwana we. Kwa hiyo nikawa ninajuta kwa nini nimezaliwa. Bora hata ambao hawajazaliwa au hawapo, kwa hiyo hawatahukumiwa. Mimi nimesha yachanganya mafaili, nimezaliwa Bwana. Kwa hiyo nikalia. Wakijaribu kunituliza nasema hapana, najuta mimi. Hiyo wiki ikaisha, mwezi ukaisha, nikarudi kawaida. Nikaona maisha ya kawaida tu. Baada ya mwaka nikakumbuka lile andiko. Ilikuwa ibadani Jumapili. Mchungaji amehubiri, amemaliza, ameita, amesema tusimame tumalize ibada. Hajaita hata watu kuokoka. Nikakumbuka mwana hatabeba mzigo wa baba, wala baba hatabeba mzigo wa mwana. Kila mmoja atabeba furushi lake. Nikasema hapa ni mwai atakayekuwa anakagua mafurushi. Unajua anaitwa nani? Yesu. Nijilete mwenyewe mapema na furushi langu kabla hajanikamata siku ya mwisho. Kwa hiyo watu wamesimama hivi wanasimama, mimi nikapitiliza mbele kwa mchungaji. Akasema akafanya hivi nami ili asikize, lakini natangazwa kuna kitu nimetuma labda nataka kuokoka. Akasema nataka kuokoka. Na miaka 13 kwa akasema eti anasema anataka kuokoka, akafundisha simu yangu. Eti akasema anataka kuokoka. Watu wakasema Kwa sababu zamani hizo aliyeokoka ni aliyeshindikana. Ameshalewa pombe zote. Sasa naona sikia maini anaokoka. Ameshiba sana, akinusurika anaokoka. Kwa hiyo wokovu ulikuwa ueleweki kwamba ni lazima kila mtu aokoke. Hakuna ambaye kwa sababu Mungu hakumtuma Yesu bure. Kama mwanadamu angekuwa anaweza kuokoka bila Yesu, kulikuwa hakuna haja ya Mungu kutoa mwanawe wa pekee. Unanielewa sasa? Uwe safi sana unahitaji wokovu, uwe na dhambi nyingi unahitaji wokovu. Basi nikatoka, akasema lakini kwa kuwa kaja mwenyewe, basi kanisa zima nyosha mikono tu wakati naomba naye sala ya toba. Hiyo ni miaka 21 iliyopita, sasa hivi miaka 38. Kwa neema ya Mungu mimi ni mwanzilishi wa makanisa ya Pentekoste yaliyosajiliwa Tanzania na NCC Global. Ninasimamia matawi 25 na miaka 34. Naelewa sasa. Kumbe nilikuwa na kitu kikubwa kuliko umri wangu cha kugeuza maisha ya maelfu. Makanisa yote hayo yaliyopo yanafika zaidi ya 3,300 sasa, ambao huenda wangekuwa dhambi kama Yesu asingewahi mimi kwanza. Kumbe hapa yuko kijana mdogo ambaye miaka 10 ijayo anaweza akawa ni bosi wa TRA atakayesababisha hela zetu zisiibiwe zinapokusanya kodi. Lakini ili Yesu akuvukishe huko, anataka kwanza uje kwake akuokoe, akupe namba ya usajili, alafu akufuatilie mpaka akufikishe unapotakiwa kwenda. Umeelewa sasa? Inawezekana kwamba utakuja kuwa daktari bingwa wa magonjwa ambayo hayana tiba. Mungu atakupa hekima, utagundua tiba. Lakini ili Mungu aongee na wewe na kuongoze wewe vizuri, lazima umpe nafasi, na hiyo nafasi inaitwa kumruhusu Mwokozi aingie kwenye maisha yako. Umeisikia hiyo? Kule nje mnanielewa? Safi kabisa. Kwa hiyo nikaombewa pale ikatoka. Kwa hiyo mimi ujana umekuwa mwepesi kwa sababu niliokoka mapema. Kwa kabla sijajua mambo ya kubalehe, sijui nini, kunyoka, sijui sinakuwa Yesu hapo nakuwa ndevu zitakuja ni sijui. Hayo sijui, tayari na Yesu. Kwa hiyo wakati watu wanasema ujana maji ya moto, mimi kwangu maji ni ya baridi kwa sababu Uongo. Kwa nikavuka ujanani vizuri. Nimekuja kuwa na miaka 27, Mungu ni shahidi, hakuna mwanamke yeyote duniani anaweza akasema mimi nimewahi kuzini naye. Mke wangu ndio mwanamke wa kwanza. Sio kwa sababu najua kujilinda, kwa sababu Yesu alikuwa ndani yangu. Unanielewa? Na wewe atakusaidia, hautaharibika kwenye ujana. Narudia, atakusaidia, hutakuwa wadudu wa Arusha. Utakuwa mtu wa maana kwenye nchi hii. Utaanzisha mabiashara na kuajiri watu wengi. Utakuwa mtumishi wa Mungu na utaongoza wengi kwenda mbinguni. Kama unaamini sema tena amen. Ndio. Kwa hiyo Yesu si hadithi. Yesu si hisia. Yesu si masimulizi ya Biblia. Yesu ni yeye yule jana, leo na hata safi kabisa. Kwa hiyo nisikilize sasa. Jambo la kwanza anaokoa na dhambi, jambo la pili anaokoa na hukumu ya Mungu inayotisha. Kuna wimbo huwa mnaimba kanisani unasema sipati patanisho ila bila damu yake Yesu. Hukumu yanitisha bila damu yake. Ukisoma kitabu cha Efeso sura ya pili, Efeso sura ya pili kuanzia mstari wa 16, maandiko yanasema kulikuwa na ukuta wa uadui uliokuwa ukitutenganisha sisi na Mungu, ukatufanya kuwa tumegawanyika, tumekuwa makundi mawili. Kuna Mungu huko na sisi huku mbali. Lakini maandiko yanasema Yesu kwa damu yake, kwa damu ya Yesu aliuondoa ule ukuta uliokuwa ukitutenganisha, akawafanya wale waliokuwa wawili kuwa wamoja kwa damu. Kwa hiyo Yesu alipomwaga damu yake msalabani, alikuwa anafanya upatanisho kati ya Mungu mtakatifu na mwanadamu asiyestahili kusogea hata mbele za Mungu. Mmenielewa? Umenielewa? Kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 5. Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 5. Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 5. Maandiko yanasema hivi: kwa kuwa Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja. Alafu maandiko yanasema nani huyo? Mwanadamu Kristo. Huyu ndo mpatanishi. Maana watu wanaopatanishwa maana hawaelewani au kuna sintofahamu kati yao. Tangu dhambi kuingia duniani ilimfukuza Mungu mbali na sisi. Ililazimika atokee mpatanishi, na huyo mpatanishi alipe gharama mahali petu, kwa sababu sheria za Mungu zinasema mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hiyo ilibidi atokee mtu atoe damu afe mahali petu. Unanielewa eh? Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 21. Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 21. Maandiko yanasema hivi: yeye asiyeijua dhambi, Mungu alimfanya dhambi kwa ajili yetu, ili sisi kupitia yeye kulipia gharama yetu hiyo tufanyike kuwa wenye haki wa Mungu kwa njia ya yeye. Yaani Yesu mtakatifu aliyetoka mbinguni asiyejua uovu alikaa mahali petu pa adhabu, na sisi tukahamishiwa mahali pake pa kuhesabiwa haki. Umeelewa hiyo? Yaani sisi kwa sheria zilivyo, mshahara wa dhambi ni tulipaswa, hakuna kujitetea, sheria imeshatungwa hiyo. Ila Yesu akaja akasema, nakufa mimi mahali pao ili wao wasamehewe, wahesabiwe haki niliyokuwa nayo mimi. Umeelewa? Hebu mchapie makofi. Mchapie.
Mwokozi wetu makofi. Maana yake Yesu asingefanya hivyo, angekuwa binafsi, sisi wote tungekuwa tunaelekea motoni bila msaada wowote. Lakini Yesu amesaidia. Sasa kuna mambo ya kufanya ili wokovu uwe halisi. Warumi sura ya 10 mstari wa 9 na wa 10. Warumi sura ya 10 mstari wa 9 na wa 10. Warumi sura ya 10 mstari wa 9 na wa 10. Kuna vigezo viwili ambavyo mtu kwa akili zake timamu lazima avitimize ili aokolewe. Kwenye Warumi sura ya 10 mstari wa 9 na 10 nasema, kwa maana ukimkiri Yesu Kristo kwa kinywa chako, ukimkiri Yesu kwa nini? Na kuamini kwa moyo wako ya kwamba alikufa na siku ya tatu Mungu alimfufua kutoka katika wafu. Anasema kitakachotokea kitatokea nini? Utaokoka. Ili mtu aokolewe lazima cha kwanza aamini kwa moyo wake ya kwamba Yesu alilipia gharama ya adhabu na hukumu aliyopaswa kupata yeye. Ya pili, lazima akiri kwamba Yesu, wewe ni mwokozi wangu binafsi, sio mwokozi wa kanisa letu, binafsi mimi. Baba mama akikataa, mimi nimeamua kuchagua. Ndugu zangu wakikataa, mimi nakupokea. Yeye kwa kinywa chake, rohoni wanaheshimu maneno ya mdomo kwa uzito mkubwa sana. Kwa hiyo lazima mtu akiri kwa kinywa kile alichokiamini kwa moyo kuhusu Yesu na kazi yake ya wokovu ya kutuokoa na dhambi na kutuokoa na hukumu inayotisha. Sema amen. Anasema kwa kuwa kwa moyo mtu huamini hata kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa mtu ukiri hata kupata. Kwa hiyo lazima yote viwili vifanye. Na Yesu aliweka sharti, mtu anaokokaje? Aliweka kwenye Marko sura ya 8 mstari wa 37 na 38, 36 38. Marko 8 36 38. Alisema yeyote atakayenionea mimi na maneno yangu haibu au haya mbele za wanadamu hawa kwenye kizazi hiki cha dhambi, alipewa nafasi ya kufanya maamuzi, akaogopa marafiki watamwonaje, wazazi watamtenga, watu watamzomea, ataonekana amebadilisha dini na mengine mengi. Yesu alisema huyu atakayekataa, na yeye ikifika siku ile ya hukumu, yeye Yesu atamkataa huyo mtu mbele za Mungu Baba na malaika zake. Akasema simjui, simjui. Ila unapomkiri Yesu waziwazi, kweupe, akuogopa kujificha, kweupe, mbinguni wanasema huyu tumemwona kweupe, mwandike, huyu ni wangu Bwana, huyu ni wangu. Unaandikwa, unakuwa kwenye kitabu kinaitwa kitabu cha uzima. Unanisikia? Wanafunzi wa Yesu walirudi kutoka sehemu kufanya injili, wakarudi na ripoti nzuri ya kwamba tulipokwenda pepo alitoka, tulipokwenda wagonjwa walipona, tulipokwenda miujiza ilitokea. Yesu akasema hayo yote ni mazuri, lakini msifurahi kwa ajili hayo, furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa kwenye kitabu. Na uzuri uandikishaji wa kitabu cha uzima unaendelea hadi mtu yuko hai, hawajaacha kuandikisha. Kuna mtu mmoja kwenye Luka 23 mstari wa 39 hadi 43, Luka 23 39 hadi 43, anaitwa mwizi msalabani. Huyu mtu alijiandikisha dakika za mwisho mwisho. Ili uko hai unaweza ukajiandikisha kwenye kitabu cha uzima, ukawa mwana wa Mungu wa haki kabisa. Hata kama wewe unajichukia, unaona kama Mungu hakutaki, ustahili, lakini ukijisajili mbingu zinasajili. Kwa hiyo mwizi msalabani mmoja alimwambia Yesu.
Ufalme wako unikumbuke. Nakumbuka hayo maneno. Maana yake alitimiza vigezo vyote viwili, kwa kinywa alikiri na kwa moyo alifanyaje? Nitakwambia aliamini. Cha kwanza aliamini Yesu hazuiliwi na kifo, ya kwamba ingawa tuko naye msalabani, wakati watu wanafikiri amekufa, mimi nimegundua Yesu hatakuwa amekufa. Lakini cha pili aliamini Yesu ana ufalme. Akasema utakapoingia kwenye ufalme wako unikumbuke na mimi. Maana yake aliamini Yesu ana ufalme. Yaani anaona damu zinatoka, anaona anazuiwa, hewa inazidi kuisha, anakaribia kufa, lakini anasema huyu sio mwenzetu. Huyu ni Mwokozi, huyu ana ufalme. Huo ndio ufunuo wa ajabu sana. Na kwa hapo Yesu akaona imani. Lakini cha pili alikiri waziwazi kwa mdomo, unikumbuke katika ufalme wako. Alifungua mdomo. Ili mtu aokolewe lazima afungue mdomo, lazima akiri tena waziwazi mbele za watu wote. Lakini cha pili lazima aamini ya kwamba Yesu Kristo ndiye njia, kweli na mtu haji kwa Baba isipokuwa kwa njia Yesu ndio njia pekee. Dini ni nyingi, madhehebu mengi, lakini njia ya kwenda mbinguni ni inaitwaje? Inaitwaje? Yohana 14 mstari wa 6. Yesu ndiye njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba isipokuwa kwa njia ya Yesu. Umeielewa hiyo? Kwa hiyo ukimkataa Yesu umekataa uzima, ukimkataa Yesu umekataa mbingu. Ukimchagua Yesu umechagua uzima na umekataa hukumu, umekataa kuishia njiani, umekataa kuharibikiwa, umekataa kwenda motoni milele, umechagua uzima milele. Sema amen. Sasa kwa dakika mbili, mambo gani sio wokovu? Mambo gani sio wokovu? Jambo la kwanza, wokovu sio kuzaliwa familia ya watu waliookoka. Hilo ni jambo la kwanza muhimu. Baba yako kuwa ameokoka inamaanisha umeokoka. Mama yako kuwa ameokoka inamaanisha umeokoka. Wokovu ni lazima mtu afanye maamuzi na awe na tarehe yake anayoikumbuka ya birthday ya kiroho. Mimi niliokoka tarehe 19 mwezi wa kwanza 2003. Hadi leo nasherehekea hiyo birthday. Naweza nikasahau ile ya kawaida, lakini hii ya kiroho hiyo ndo yenyewe imenifanya niwe raia wa mbinguni nikiwa duniani. Nina uhakika hata nikitokea mbele za Bwana watasema karibu mwanangu, kwa sababu nina tarehe inajulikana niliyofanya maamuzi. 19 Januari 2003. Wewe na wewe una nafasi leo 11 mwezi wa 5 iwe birthday yako ya kiroho. Kabisa. Unaiandika kila mahali. Ikifika unamsherehekea Mungu. Na kumbuka wakati nimeokoka mwanzoni nilikuwa nasherehekea kwa kufunga masaa kutokana na siku. Kwa maana nilifunga masaa 14. Sasa nilikuwa nafikisha 14. Hivyo hivyo mpaka chuo nilikuwa nafunga hivyo, nimebadilisha siku hizi kidogo. Siku hizi naweza nikatumia kuhubiri Injili, kuona yatima, kufanya kitu fulani, lakini nilikuwa nafunga, yaani siku hiyo nilisikia kufunga, si masaa. Mpaka nilikuja kwanza kwenye 28 nafikiri. Masaa 28 nafunga mfungo wa kusherehekea wokovu. Hiyo inakufanya uheshimu hicho kitu. Wakati wengine wanasema kwani wewe ndio mtu sana wa Mungu sana kuliko wote, si Mungu naye anasamehe Bwana. Unakuwa unakumbuka wewe mwenzao sio kama wao, wewe una tarehe kabisa mbinguni, wewe una registration number, sio kama wao. Wakati wengine wanasema wewe usichapwe fimbo mbili, wewe unasema ni bora kuchapwa kwa kusema ukweli, au niseme ukweli na niombe msamaha, asiponisamehe basi sawa, lakini ijulikane mimi sitafanya uongo. Hiyo ndio ushahidi ya kwamba umeokoka na watu watajua. Umenisikia? Umenisikia? Jambo la pili, nini sio kuokoka? Kusali kanisa la waliookoka haikufanyi kuokoka. Yaani kusali kanisa la watu waliookoka haifanyi kuokoka, kama ambavyo kwenda gereza haifanyi kuwa gari. Ukienda gereza unakuwa gari. Kwani gereza imefanya nini? Kutengenezea magari. Kwa hiyo ukienda gereza unakuwa gari. Ukiingia kwenye zizi la ng'ombe unaanza kufanya mo mo mo, kwa sababu umeingia kwenye zizi la ng'ombe. Hapana. Kadhalika kusali kanisa la waliookoka haifanyi kuokoka.
Ni lazima uamue mwenyewe kwa hiari yako. Yesu alimwambia Nikodemo, mtu asipozaliwa
Yesu alimwambia Nikodemo, mtu asipozaliwa mara ya pili kwa Roho na kwa maji hawezi
kuingia wala kuona ufalme. Yohana sura ya 3 mstari wa 3 hadi wa 5. Kwa hiyo ni lazima mtu azaliwe kwenye familia ya Mungu kwa hiari. Lazima umruhusu Yesu akuzae, Roho Mtakatifu akuzae kwenye familia ya Mungu. Sema amen. Sasa ninaomba uinamishe kichwa chako wote hadi kule nje. Inama kabisa chini. Sitaki kelele. Inamisha kichwa. Sijasema fungua mdomo. Ukiwa umeinama namna hiyo, ninaomba nisikilize kwa akili ya wewe binafsi. Hapa siongei na watu zaidi ya 1000 walioko hapa. Hapa naongea na mtu mmoja ambaye mbele za Mungu hatutasaidiana kujitetea. Hapa naongea na mtu mmoja ambaye ukienda motoni hatukusindikizi. Hapa naongea mtu mmoja ambaye ukienda mbinguni ni wewe umekwenda, wengine nao inabidi wafaulu kivyao vyao. Naomba unisikilize, sijasema uitike amen. Kwa hiyo kwenye wokovu hakuna wengi wape. Kwenye wokovu hakuna mimi na kama nawe unakwenda kuokoka na mimi nakwenda. Mtu anaokoka peke yake. Si nimekumbuka kwa wangu, nilitoka mwenyewe ibada nzima ni mimi tu nilikwenda mbele. Kwa sababu wokovu ni wa mtu, sio wa watu. Mbinguni tutakuwa mabilioni ya watu, lakini hao mabilioni wamefika kwa sababu mmoja mmoja aliokoka peke yake. Maandiko yanasema na iwapo mtu akuonekana ameandikwa kwenye kitabu cha uzima, mtu huyo alitupwa katika ziwa la moto. Kwa hiyo mbinguni hakuna na iwapo watu hao, kuna iwapo mtu. Maana yake wokovu ni wa mtu, si wa baba, si wa mama, si wa kaka, si wa dada. Inawezekana kukuja hapa unasema sisi imani yetu ni tofauti. Wokovu sio wa baba yako, akienda motoni anakwenda mwenyewe, ukiamua kumsindikiza mnakwenda wote. Ila wokovu ni wako. Jambo la pili, wokovu sio dini. Wokovu ni kukubali mpango wa Mungu wa kuwaokoa wanadamu wasiende motoni. Kila mwanadamu bila Yesu tayari ni wa motoni. Yesu ameletwa kama kikingi, kama break ya kuzuia tusiende motoni. Yohana 3:18, kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwana pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima milele. Kwa maana Mungu hakumtuma mwanawe ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Alafu mstari wa 18, amwaminie hahukumiwi, lakini asiyemwamini, anasema tayari amekwisha hukumiwa, inasubiriwa tu siku ya kumweka motoni. Leo una nafasi mdogo wangu ya kufanya maamuzi ya kumfanya Bwana Yesu Bwana na Mwokozi binafsi wa maisha yako. Hapa hatuangalii kulia wala kushoto, hatuangalii baba na mama atasemaje. Tunamwangalia Yesu aliyetufia bila kuangalia baba na mama atasemaje. Tunamwangalia Yesu aliyetupenda tukiwa bado wenye dhambi, akakubali kulipa gharama ambayo kila mtu kwa tarehe yake anaichukua ile gharama, anaibadilisha kuwa Anaibadilisha kuwa uzima wa milele kwa hiari yake.
uzima wa milele kwa hiari yake. Sasa hapo ulipo, ninataka ukumbuke haya.
Sasa hapo ulipo, ninataka ukumbuke haya. Wanaosaidiwa na Mungu kwenda kwenye kusudi lao ni wale ambao mbingu zinajua wamejisajili kwa hiari kwenye ufalme, sio wale ambao wameokotwa okotwa barabarani.
Wanaosaidiwa na Mungu kwenda kwenye kusudi lao ni wale ambao zinajua wamejisajili kwa hiari kwenye ufalme, sio wale ambao wameokota okota barabarani.
Njia rahisi ya kutimiza kusudi ni kumruhusu Yesu aingie ndani yako.
Ukiona mtu anafanikiwa kutimiza kusudi lake sio ya Mungu, kwa sababu labda alichokuwa amebeba
Yesu akiingia ndani yako, amefikisha hapa na kuhubiria wewe, na wewe atakuchukua, atakufanya kuwa daktari, atakufanya kuwa waziri, atakufanya kuwa rais, atakufanya kuwa mfanyabiashara, atakufanya kuwa mtu wa maana.
kwenye kwenda motoni, ila kile na atakupa kila njia rahisi ya kutimiza kusudi, kumruhusu Yesu.
Lakini anachokitaka ni lazima uanze wewe.
Yesu akiingia ndani yako atakupa Roho wake Mtakatifu ambaye ni mwalimu, atakufundisha namna ya kukwepa tamaa za ujana, changamoto zote zinazosababisha watu
Anasema njooni kwangu ninyi nyote na kulemewa na
Kuvusha kwenye kila vikwazo na atakufikisha juu.
Kama nilivyofanya nikiwa na miaka 13, nataka kuona mashujaa wengine ambao tarehe 11 mwezi wa 5 itakuwa ni birthday yao ya kiroho leo.
Alinichukua nikiwa na miaka 13, amenifikisha hapa na kuinuliwa leo. Atakuchukua, atakufanya kuwa daktari, atakufanya kuwa waziri, atakufanya kuwa rais, atakufanya kuwa mfanyabiashara, atakufanya kuwa mtu wa maana.
Naomba utulivu kwa dakika moja. Sasa unaona moyoni mwako ni kweli ulikuwa ni mtoto wa Mkristo, mtoto wa watu waliookoka, si mtoto wa kanisa la waliookoka, ila kiukweli hukuwahi kufanya maamuzi ya kwako binafsi, na kwa moyo wako unaona ufanye sasa.
Lakini anachokitaka ni lazima uanze wewe. Anasema njooni kwangu ninyi nyote na kulemewa na
Uwe na tarehe inayoeleweka, kwa sababu anasema leo ukisikiza sauti yake usiufanye moyo wako kuwa mgumu.
asemi kaa huko huko nitakufuata. Anasema hatua ya kwanza tunapiga sisi, kama nilivyofanya nikiwa na miaka 13.
Usichelewe chelewe, usivutevute zaidi. Kesho sio yako.
Nataka kuona mashujaa wengine ambao tarehe 11 mwezi wa 5 itakuwa ni birthday yao ya kiroho leo.
Mwanadamu ana siku kubwa tatu, ana jana, ana leo na ana kesho.
Naomba utulivu kwa dakika moja tu. Sasa unaona moyoni mwako ni kweli ulikuwa ni mtoto wa Mkristo, mtoto wa mtu aliyeokoka, si mtoto wa kanisa la waliookoka, ila kiukweli hukuwahi kufanya maamuzi ya kwako binafsi, na kwa moyo wako unaona ufanye sasa. Uwe na tarehe inayoeleweka, kwa sababu maandiko yanasema leo ukisikiza sauti yake usiufanye moyo wako kuwa mgumu. Usichelewe chelewe, usivutevute zaidi. Kesho sio yako. Mwanadamu ana siku kubwa tatu, ana jana, ana leo na ana kesho.
Bahati mbaya jana imeshapita, huwezi ukairudia. Leo ipo, ndo hii nafasi unayo. Kesho ipo kwenye makaratasi, ila kwenye uhalisia kesho iko mikononi mwa Mungu, hatuwezi kuifikia na wala kuiamua. Kwa hiyo muda pekee ulionao ni sasa, maana anasema wakati uliokubalika ni sasa, na saa ya wokovu ni leo. Leo sasa ndani yako unasikia kuokoka, tukiwa tumeinama, kila mmoja ainame. Wewe unasikia kuokoka na uanze maisha kama nilivyoanza miaka 21 iliyopita ya kutembea na Yesu anayejua njia zote za mafanikio. Naomba wewe unataka kuokoka, nyosha mkono juu kwa ujasiri wote. Safi kabisa. Usiangalie kulia na kushoto. Wewe ambao unaweza kuinama usisumbue. Usichanganye hapa. Na kuna watu wanasajiliwa mbinguni kwa wana wa Mungu. Kote hadi kule nje unayetaka kuokoka, nyosha mkono vizuri. Nyosha kwa ushujaa mwingi. Usiogope macho ya watu. Wakati umeinua mkono usishushe. Nataka kwanza nikuongeze. Muda huu unakwenda kupata tiketi ya kwenda kuishi na akina Elia, akina Musa, akina Yoshua, akina Elia. Utaishi na mitume unaowasoma siku ya mwisho. Baada ya maisha haya utakutana na akina Ibrahim. Watu uliokuwa unawatamani kwenye Biblia, akina Esther utawaona. Maamuzi marahisi hivi yanakupa uhakika wa mbingu milele. Lakini jambo la pili, maamuzi haya marahisi hivi hivi yanakuokoa usiende motoni milele. Huko anakwenda shetani na malaika zake, wewe unakwenda uzimani. Sema amen. Wote walioinua mikono kuokoka, hapo ulipo ninakuamuru kwa jina la Yesu, simama. Uliyeinua mkono kuokoka, simama, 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 simama kwa jina la Yesu. Simama kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Simama kwa watu wanaotaka kuokoka, wanaotaka kuokoka. Narudia tena, wanaotaka simama. Kule nje wanaotaka kuokoka wamesimama vizuri, eh? Nafikiri Pastor Francis atakuja huko nje awaone vizuri nyinyi mnaopaswa kuokoka, muwe mna mchungaji anayemwakilisha Bwana Yesu asiyeonekana. Anakuja huko nje kwa ajili yenu. Nyinyi mmepata heshima sana. Mtumishi wa Mungu anakuja kuwatazama mnavyokata shauri kwenye ufalme wa Mungu. Haya, mliofanya maamuzi ya kuokoka, weka mikono yenu vizuri juu. Jambo la kwanza, usije ukajichanganya ukafikiri tuliokoka wengi, uliokoka peke yako. Mbingu zinasajili jina la mtu, sio la watu. Kwa Kwa hiyo kila siku tunza wokovu peke yako. Kila siku jilinde na dhambi peke yako. Kila siku msogelee Yesu peke yako. Kwa sababu leo tunaokoka wengi hivi, lakini wokovu ni wa mmoja mmoja. Ni vile tu tulikuwa tumekusanyika wengi mahali pamoja. Ila anayeokolewa anaokolewa. Jina lako linaandikwa mbinguni pekee. Sasa katika mazingira hayo, ukiwa umefunika macho yako, ninaomba urudie maneno haya. Umeinua mikono na umefunika macho. Ninaomba muangalie Yesu. Jua kabisa kwamba siku si nyingi utasimama mbele za Mungu kutoa hesabu, iwe kwa kufa, iwe kwa Yesu kurudi mara ya pili. Kitazame kile kiti cha Mungu kinachotisha, mahali ambapo hata marais hawatanusurika, mahali ambapo hata viongozi wenye pesa hazitawazuia kusimama mbele zako. Na wewe unakuja sasa. Wakati unakuja, Yesu akasema huyu ni wa kwangu, pita mkono wangu wa kuume, ingia uzimani. Kwa nini? Siku ile tarehe 11 mwezi wa 5 ulinikubali mbele za mashahidi wengi, na mimi nakukiri mbele za Baba leo. Usiuchezee wokovu. Hakuna zinaa, uasherati, uchafu wa kingono unaolingana thamani na uzima wa milele. Hakuna wizi wa hela ya mtu, kalamu wala daftari unaolingana na uzima wa milele. Hakuna kamari wala chochote kinacholingana na uzima. Uzima wa milele haufananishwi. Ndio maana mtu akipotea amepotea milele, na akiokoka ameokolewa, ameepuka moto wa milele. Na wewe tena mliosimama msitoe mikono juu, akuseke masikio imo wewe kijana. Halafu funika macho, rudia maneno haya, sema: Ee Bwana Yesu. Siwasikii wote mpaka kule nje. Sema: Ee Bwana Yesu, ninakushukuru kwa kukubali kuja duniani kwa ajili yangu mwenye dhambi. Leo hii nimejua ya kwamba wewe ni wokovu, na ninakuruhusu uiokoe roho yangu, uokoe nafsi yangu, uokoe mwili wangu na uyaokoe maisha yangu kwa maamuzi yangu mwenyewe, baada ya kulielewa neno